Ikiwa ni mwezi wa kuhamasisha kuhusu saratani ya shingo ya uzazi duniani. Wizara ya Afya imezidisha hamasa kwa Wakenya kutoka maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza alipokuwa katika kaunti ya Nyandarua, Katibu wa Afya Mary Muthoni amesema kuwa saratani ya shingo ya uzazi ni mojawapo ya ugonjwa unaoongoza katika kusababisha vifo kwa wanawake. Akisema kuwa kila mwaka takriban watu 5226 hupatikana na ugonjwa huo huku watu 3211 wakifariki kutokana na ugonjwa huo. Wanawake tisa aidha hufariki kila siku hapa nchini kutokana na saratani ya shingo ya uzazi.
Cervical cancer in particular is the leading cause of cancer deaths in women and second most prevalent cancer overall. This country records about 5,226 new cases and 3,211 deaths for cervical cancer annually. Kukufa 3,211. Kila mwaka tunapoteza wapendwa wetu.
Nine women in Kenya die every single day from cervical cancer. Kutoka asubuhi mpaka sasa, we have lost about five women. These are our mothers, our sisters, our aunties, our friends.
Mary Muthoni pia amesema kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya inanuia kuhakikisha kuwa ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi umetokomea kabisa hapa nchini. Akisema kuwa wananuia kuchanja takriban asilimia 90 ya wasichana walio chini ya miaka 14 na kufanyia vipimo wanawake asilimia 70 walio kati ya umri wa miaka 25 hadi 49.
We want to eradicate cervical cancer in this country. And the one thing that we are emphasizing on is the vaccination of young girls who are below 14 years and screening of young women between the age of 25 and 49, and equally the treatment of any cancer patient, cervical cancer patient in this country. And our target is to ensure we have 90% vaccination of the young girls, we have 70% of the screening, and we have 90% of the treatment of cancer. We have implored on our community health promoters, especially in Nyandarua County today, that they go to all the households and tell the women to come out in large numbers and get screened.
Kaunti ya Embu pia ni miongoni mwa kaunti ambazo hazikusalia nyuma katika kuadhimisha mwezi huu, kama anavyosema naibu gavana wa kaunti hiyo Kinyua Mugo, kuwa serikali ya kaunti imejitolea kupambana na ugonjwa huu hata zaidi ya mwaka uliopita ambapo walichanja asilimia 72 ya wasichana wenye umri wa miaka 9 hadi 15 na kufanyia wanawake vipimo.
Remain committed in upscaling awareness on early detection, risk factors, screening and treatment to prevent cervical cancer, since cervical cancer is preventable and curable.
Immaculate Karimi, Undugu TV.